Imenizimikia tu sikie. Sijui kumeendaje. Ama sina memory, niko na memory. I think so. So hii ndio the first day, the last 5 days kutoka nje bana. Sijakuwa huku for a long time. Nimekuwa tu indoors. Hizi vitu zinani obstruct, sikuwa najua hata. Jaza jaza vitu hapa bana. Sioni mira poa. Nitoe hii pia. Kwa poa sasa hivi. Niko juu ya van. Niko na supplies hapa kidogo, naenda ku make sure truck ziko fiti, alafu ni jaza supply tena ni restock. Freeway. Ah, mazi inakaa different kwa freeway. Unajua mazi huku kwingine kama kulikuwa tunakufa na baridi bana. Barafu tu kila mahali. Kama alisema labda kuna global warming. Mazi hakuna global warming. This time kumekuwa baridi sana. Kuna warm up tu kama 5 days. Hata si warm by the way. Ile tu ina come reasonable temperatures alafu na drop to sub zero for 3-4 days tena. Ndio kawaida ya Januari inakuwa hivyo by the way. Sijashangaa. Wachomoka jana nikaangalia baridi kaona hapana, siwezi chomoka. So temp ni kama -4 leo. Lakini liko sijui ni -15 asubuhi. Tuna appreciate anything by the way. Kwa sababu kuna snowfall saa hii as we speak. Inapita. Kesho tuko 0, alafu tunaingia 3, alafu tuna drop tena. Unfortunately. Mpaka sijui lini tena. Itakuwa back and forth, back and forth. Ndio winter yoga hivyo. Sasa shangae sana. Bwana nipigia simu bwana. Hello?
I got quad work tomorrow,
Who's available?
7:30. I haven't called on you. I just saw it right now.
I'll check on it then.
It's Max Steininger for the quad, not the twins, my truck. 7:30.
Where?
Should I ask? It's airport. Max Steininger Airport.
Who's got a clearance?
I don't know. That's the problem. Should I call Jack and ask if we need clearance for that one?
Yeah.
I'll call him.
Okay, call me back.
Okay. Bye.
Bye. Simwambia kuna job kesho na truck prepare ma truck leo. Kumekuwa sub zero, kwa sub zero mazee job inasimama kiasi. Alafu inaendelea baadaye. So that's what happened. Imepause kidogo alafu inaendelea baadaye. Nimeshua gari iko na fuel poa kila kitu before niende. Hata amenichanganisha the thought kiasi. Oh man. Lakini nime take break, nimeona mazee the last 5 days wacha nikaa tu kwa hao nitulie. Mwili itulie, ni regulate, usingizi kila kitu. Sababu katu nikikaa naangalia mtoi, mama anaenda na drop watoi chuo, na baki na huyo mdogo anarudi. Hivyo hivyo, nikitaka kupona pona, kunywa mandimu, manini, nimalize homa. Imeisha kiasi by the way, nasikia kama nina unajua hii yote inalemenga sana sana, sijui kwa nini. Hii si mtaa yangu bana. Sasa ni kama -5 wanasema hivyo.
Taenda nini? Sijui kama ina improve usiku. Nairobi ni 15, haki ya nani? Huh? Nairobi takuwa na 0 kesho, alafu 3 the day after. Alafu minus 9 tena, minus 19, haki ya nani? Lakini ndio hivyo tu. Ni winter, ni winter. Vumilia Januari, vumilia February, March tuta warm up. Na tuko mbali sana, tuko mbali sana bado. Nimetoa jale juu nimewacha gari imerun karibu 45 minutes ndio ni warm up. Ndio nimetoa jale, jale yangu ndio hii hapa by the way. Niko mpaka na scarf. Unaona bado nimevaa hii beanie hat. Nijikeep warm. Hii maji zangu bado zimemelt. Unajua weather ikikuwa sub zero ni hard kudo job. Juu hata equipment kuwaka ni story. Kwa hiyo ndio kwa shida hizo story za sub zero. Lakini anything else ina work out. So tuna vile hizi cameras zina record, especially hiyo Action 5. Nimeweka pale nataka ikuwe my number one camera, nione inakaaje. Kama inakaa poa, tutakitumia poa kila siku. Uzuri yake unaweza connect hii microphone hapa. Na microphone zingine kaa hizi by the way, sijui kama mnajuaga niko na DJI tatu all together. Lakini napatiana zote. Napatiana DJI mbili. Akia nani? Ah, sasa niwache tu. Hello? Hello?
Yeah, it's not prevailing, and it's not Clarence. You don't need clearance for that job.
Oh, the one that you just Okay, the one Terminal 2?
So anybody can take it. Sand out, class 5 in, I think.
Okay.
It's start at the airport, 6920 34th Avenue at MSP. Enter at the gate before the fire station. Hauling out sand to Steinecker Yard, 3080 Lexington Avenue, South Eagan. Back hauling class 5 to the airport.
Who do you want to go, Said?
I don't know. Is he available? Should I call first? Should I call Saeed first since he called me yesterday? Maybe he's available. Mass has been asking for ages.
Call Nas. Tell him like it's warming up, so they have a job for a few days.
Okay.
They say the one is opening up tomorrow.
Okay. Okay, let me call him then.
Okay.
Okay. Okay, bye.
Bye bye. Something na shake shake hapo nyuma, sijui ni nini kabisa. Hii van na mashelf ni aje? Kuna rain ama kuna snow, ni nini kwani? Weather nasema kuna snow kiasi. Sasa tuko deep in winter. Winter inaishaga March 20th. So saa hii hata hatuwezi bonga. Hii sasa inakatia mazee, hii ku handle business kama niko baro, hiyo ni katia kiasi. Uzuri hii gari iko na hands free, unaongea tu, unaona, unasikia nimebonga tu, simu ikiingia na bonga tu kwa gari. Anaweza interview mtu kama niko hapa ndani pole pole. Na sijui po, acha tuone vile truck inakaa, inafaa ni check hizo ma truck zote kabisa, nimesure zina fluid kila kitu. Kesho akiingia job aende. Mimi nafanya job usiku by the way, leo usiku na kesho usiku ni 2 days. Job ilifaa kumaliza last week, lakini temperature zika drop. Hakuwa na problem. Ile freezing ile below zero. The only thing kati ya job yetu ni weather tu by the way. Hakuna kitu kingine. Ni weather tu. So kama weather iko zero nasema acha nichukue break.
Hata ule mdosi semaga hivi, sema kama whenever you have a weather day off, take it, because you never know when you're going to be free again. So mi nimaliza job last week, ilikuwa Friday, nikapoa tu down, hata sijai do anything tangu Friday, sijado any, nimerelax tu yani, nimetulia tu by the way, sijado any kabisa. Oh man, nimekam Friday asubuhi, nikalala the whole day, nikaamka saa 9, nikakaa kidogo tena na nikashinda kulala usiku juu nilikuwa job, nikalala sijui ni 1 in the morning kama 2, saa 2 nikalala 1, tukachapa man cave Sunday. Sijatoka nje kabisa by the way, nilifaa kwenda kudo grocery shopping. Mama akasema yeye ataenda nichunge watoi, nikachunga watoi wakula kula na ule mdogo akaenda. So Monday bado ilikuwa below zero, sijafanya job. Tuesday, so leo ni Wednesday, leo usiku ndio tuna ina warm up kidogo, itakuwa -5 Celsius ile Kenya. So hiyo si cold sana na hakuna ile wind chill, upepo. So tunaweza chapa chapa hiyo job tusukume sukume iishe. Ni job moja crucial karibu na highway. Wana try ku hiyo mtaro imeblock. So wana try ku unblock haraka haraka, ni kama emergency. So ni kitu ya on demand, lazima ifanyike bana. So tuna try kuimaliza haraka haraka before story kuwe noma bana, unajua hivyo. So tuna try kusema mazee kila kitu iende vile inaenda. Ndani ya van, mshazoea van, nimeendesha mara kadhaa. Sikuwagi na record sana siku hizi, lakini nasema leo nimesema acha ni record tu juu imekuwa some time. Unaona sasa? Na video already, mwaga na video in advance. Nile tu nimezi edit zote by the way, nimeedit ka video moja every day. So kuna videos na come anyway. So si hii ni kitu na try tu ku catch up. Ujamu make video kama niko na kitu ya kuongea, kitu kaa hiyo, ama kama kuna something imeni ni swali fulani mtu ameuliza. Lakini najua saa hii after festive season wasee watatulia tulia. Unaona last year mazee kana na do na kila mtu. Kashindwa, hey, kwani nianze kwani? Mpaka nika run out of money. Nitumia wase kadhaa nikaona ai sasa tuendeleaje sasa? Sinatoa wapi do ingine bana. So this year mazee nimetoa hata mimi nangoja check yangu ya last year sitalipwa. Walisema wana process hiyo story leo. So maybe by next week hivi na come. Ni level out my bills zangu. Si uchelewa kulipwa by the way, lakini si haimaanishi anything by the way. Ni ile tu ni story za lazima utume hizo mapepa kwa wale wenyewe wa bill, wa confirm na nini yao records zao, alafu hiyo process hiyo take some time kidogo. So maybe 30 days, 45 days saa zingine. Kama project inaendelea ita take longer. Hizi project za haraka haraka. Lakini sometimes unaweza omba advance, ubuy advance ni cost 3%. So I'd rather not. Hakuna haja ni lose do juu na ni do. Ni planning. Mtumia line of credit. Ndio ni hard kutumia do ukiniomba do kama sina cash. Unaona, lazima ni level out. Alafu madera wakianza job lazima walipe kwanza before mimi nilipo. Madera wataka kujua bana. But naelewa ni hivyo tu. That's what it is. Hao ni my employee. Si my employee. Wangu independent contractor. Whenever they available na do job nao. Unaona? Kama wako available sawa sawa. Siwasumbui. Na wacha tu. Huyu msame ni block ni aje. Lakini sawa tu. To make sure truck na kila kitu inahitajika. Sijui niziwashe zote. Na park tu hapa. Sasa sawa bana. Huyu ni mse wa Newton. Sawa sasa ndio hivyo bana. Acha nimalizie video hapa hivi. Na try tu camera na record na hiyo DJI Osmo, I mean Action 5 na Osmo 3 na GoPro 13. Inakaaje? Unajua sasa nimenifanyia review. Mimi sinanga kufanya review, mu record alafu naona inakaaje. So mkiona kama picha quality inakaa poa, ni poa. Kama ikai poa, baadaye basi. Ama vipi? Wazi wazi wasacha basi niingie nishughulike story ya truck hapa hivi. Truck catch up kwa the next video. Poa poa. Peace. Video tu ya hii ni ya kuwasha tu na kudo job. Kuna story mob. Phone call ina come. Sasa tutabonga baadaye basi. Ama vipi? Hello?
Yeah, Nasruddin's busy this week and next week. He's getting his CDL Class A for the class.
And Said?
Saidi said he can start the day out, but he's got some meeting at 2:45 or something.
I'm like, well, at this point, I don't have anybody else to call.
Mhm. Mhm.
So why don't you start the day and we'll figure it out tomorrow. We have until 2 something to figure it out.
Mhm.
So just go, start the day, and it's with Max Steininger. I know he has a problem with those guys anyway. So they overload and but the truck needs to work. If there's work, there's, I wasn't expecting to get work. I just happened to look at my phone and I saw, I'm like, wait a minute, this is Wednesday. Like, this could be my truck.
Mhm.
And it was like, oh shoot. Like, that's good. Just do I have a driver? Because your brother's gone and the drivers don't like working in winter.
Mhm.
Frankly, I don't like them working in winter.
Yo,
Desperate.
Maisha States.
I need the truck to work. So,
Okay, then I'm over here. You don't keep me. We'll talk. Let me start off with both trucks.
okay, so we'll figure it out then.